Nguvu ulionayo ukiunganisha na nguvu ya mwingine, matokeo yake ni makubwa sana. Maji yana nguvu, lakini maji inategemea na saizi ya maji yenyewe, kiwango. Yakiwa kwenye kikombe unakunywa tu, yakiwa kwenye ndoo unaweza kuoga, lakini ikiwa mto uliofurika unaweza kusomba nyumba. Ndio maana Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni. Hiyo nguo yako imetengenezwa kwa pamba. Nguo nyingi zinatengenezwa kwa pamba. Pamba ni kitu kimoja laini sana, waweza kukichana tu, yani kidogo tu kichachanyika. Lakini pamba ikasokotwa vizuri, ikaunganishwa, zikaunganishwa pamba, wewe saizi ukiambiwa uchane hiyo nguo yako utatumia msuli zaidi. Kwa hiyo hiyo ndo nguvu ya umoja. Sasa katika maisha yetu tumekuwa na vikundi vingi sana vya kina mama. Kwa hiyo kila mtu akiwa anachangia kidogo kidogo inasaidia zaidi kuwa na matokeo makubwa kuliko ukiwa wewe mwenyewe. Na ndio maana ya vikundi, ndio maana ya kuwa na mikopo. Ukisema wewe mwenyewe udundulize dundulize unaweza ukachelewa sana. Lakini kama tumekutana watu sita, tukasema kila mmoja anatoa laki moja moja, tunampa dada yetu hapa au tunampa mama yetu hapa, alafu baadaye tena atakayefuata tunampa tena 600,000. Kwa nguvu zako inawezekana ile 600,000 usingeipata, lakini kwa sababu hawa wamechanga wakamkabidhi mtu mmoja, unaweza ukafanya jambo kubwa. Ndiyo maana ya umoja. Sasa kwa sababu mimi tu, mimi tu, hakuna tajiri duniani anayefanikiwa kwa yeye tu. Kwa hiyo aondoa ile hali ya kupenda umimi tu.
Mwanamke wa Shoka 2022, ushindi pamoja.